Konde Boy msanii mkubwa, ngoma zake kali, albamu zake kali, msanii mkali, si unaelewa, ni kipenzi cha watu. Mimi nachompenda Konde Boy ni mwanaharakati, yaani msanii ambaye ni mwanaharakati. Yaani ogopa msanii wa aina hiyo, si unaelewa? Ni mtu ambaye kwanza anajiamini. Ogopa mtu yoyote ambaye waga anajiamini kwa kitu chake anachokifanya. Unatakiwa kwanza umuheshimu, umpe saluti, kwa sababu ni bro ambaye yani ana mambo mengi sana ambayo wasanii wengi walikuwa wameyakosa. Sasa yeye kaja kuyafanya na kujionyesha kwamba yeye ni yeye. Watu wanaamini kwamba ikiwa hivi si ukienda na wasanii wangapi ndo mnajaza uwanja. Yule Konde Boy mwenyewe anajaza bro, anapendwa eh?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Rasco bana Harmonize msanii kutoka Konde Gang. Anajiita jeshi mwenyewe, siku hizi anaenda kama Bakresa mwenzio. Anataka kuandaa show tarehe 29 uwanja wa Uhuru pale. Lakini sasa watu kama hawajamuelewa hivi kwamba hiyo show anaiandaa, ana perform mwenyewe masaa 4 alafu nyimbo 60. Yaani hawa wasanii wengine hawa hawataki, ana perform mwenyewe. Uwanja wa Uhuru ujue mkubwa ujue. Watu wanasema uwanja wa Uhuru mkubwa, hata wakikaa mashabiki wa mechi za mpira hawajai. Yeye anataka kujaza huo uwanja, ataweza? Makonde.
Kwa nini asiweze? Anaweza bro. Konde Boy msanii mkubwa, ngoma zake kali, albamu zake kali, msanii mkali, si unaelewa? Ni kipenzi cha watu. Mimi nachompenda Konde Boy ni mwanaharakati, yaani msanii ambaye ni mwanaharakati. Yaani ogopa msanii wa aina hiyo, si unaelewa? Ni mtu ambaye kwanza anajiamini. Ogopa mtu yoyote ambaye waga anajiamini kwa kitu chake anachokifanya. Unatakiwa kwanza umuheshimu, umpe saluti, kwa sababu ni bro ambaye yani ana mambo mengi sana ambayo wasanii wengi walikuwa wameyakosa. Sasa yeye kaja kuyafanya na kujionyesha kwamba yeye ni yeye. Watu wanaamini kwamba ikiwa hivi si ukienda na wasanii wangapi ndo mnajaza uwanja. Yule Konde Boy mwenyewe anajaza bro, anapendwa eh? Ana kazi nzuri.
Watu wasema uwanja mkubwa sana wa Uhuru pale.
Kaka, kwa Konde Boy ni uwanja mdogo. Yaani kwa Konde Boy ni uwanja mdogo. Mimi namkubali, anajua yani kwanza ni mtu ambaye ngoma zake kutoka ngoma ya kwanza ambayo tangu anaitoa mpaka hii aliyotoa sasa hivi. Naambia ukweli, kuna ngoma ambayo hujui wewe. Ikipigwa kwenye show kuna mtu ataacha kuimba. Kwa hiyo ni bro ambaye kwanza anaamini kila anachokifanya kwa sababu anaamini mtaa kweli unamkubali na anakubalika kweli, sio uongo. Shahidi mimi mwenyewe natamani hata sasa hivi leo nipate hata nafasi ya kwenda kuperform kwenye show yake.
Lakini amesema anataka kuperform mwenyewe peke yake masaa 4 stejini.
Anaweza bro, tumeshuhudia show ngapi za Konde Boy ana perform. Alafu mimi nachompenda ni mbunifu. Yaani kwenye show zake sio kwamba anafanya tu kwa sababu mimi ni mtu fulani mkubwa, watu wananijua, ngoma zinajulikana, basi nitafika nitaimba, basi imeisha. Ni mtu ambaye anajiongeza, ni mtu ambaye ana ubunifu mkubwa kwenye show zake, ni mtu ambaye anahitaji show yake imletee show zingine za nje ya nchi. Ndio maana unakuta Konde Boy anapiga show Kenya, anapiga show wapi, si wapi wapi, kwa sababu ni mtu ambaye unamuona anaweka ubunifu kwenye kazi zake, kwenye show zake. Yaani sio msanii ambaye unasema anatoa ngoma imeiti. Siku hizi kuna wasanii wanatoa ngoma imejulikana akaenda kupiga show. Hapana. Yaani yule ni mtu ambaye anatengeneza hata mazingira ya show. Yaani ukiangalia show yake unahisi labda ndo anaenda kutoa ngoma mpya, kumbe ni show. Si unaelewa? Kwa hiyo afanyifanyi tu ili mradi ni show anafanya. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwenye show yake hii, kwa mtu yote ambaye ataenda hatojuta kwenda kwenye show yake. Na ndio maana anajiamini kwa sababu show Konde kapiga show nyingi sana, kafanya show nyingi sana. So kwa nini asijiamini na kuongea hivyo? Kwa sababu sisi ni mashahidi, tumeona kazi ambazo anazifanya, tumeona show ambazo amezifanya. Siongei kwa sababu eti mimi na mkubali tu Konde, hapana. Naongea kwa sababu Konde Boy ni mwanaharakati. Si unaelewa? Konde Boy ni mtu ambaye amefeli mtihani wa kuridhika. Sio kama wasanii wengine ambao wameridhika. Konde Boy ni brother ambaye anani inspire mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi natamani hata ningepata nafasi ya kwenda kuperform kwenye show yake.
Natamani sana.
Lakini watu kitu ambacho kimefanya wasimuelewe kabisa ni kwamba akasema hamna msanii ambaye ataperform tofauti na yeye. Lakini mwishoni kule anasema brothers and sisters kutoka nchi tofauti tofauti watakuwepo. Sasa hapo inakuwaje kwamba yani wabongo wameona wasanii wa bongo anaenda kuwachukua wasanii wa nje sasa ambao wao watakuwa kama surprise. Watu hawajamuelewa kabisa ujue Makonde.
Kaka, watu waache kukalili. Unaelewa? Watu wasikalili, watu kila siku watakuwa wanalishwa wali tu. Kuna siku watu watalishwa ugali, kuna watu watalishwa ndizi. Sinaelewa. Kwa sometimes hata mashabiki, yani ndio maana kwambia mimi Konde Boy yule anatumia akili katika ufanyaji wa kazi zake. Na unaweza ukashangaa pia akawapa nafasi hata wasanii wengine kutoka mataifa mengine kama ulivyosema, lakini pia akatoa nafasi hata pia kwa wasanii wake wengine au wasanii wa hapa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye yule ana vision na ana management yake imejikamilisha. Si unaelewa? Kwa hiyo watu au mashabiki wasikalili kwamba msanii atakuwa anafanya kitu kile kile ambacho amekizoea, kwamba Konde akiandaa show umo umo utamkuta msanii huyu, utamkuta msanii huyu ambao ni wale wale tumewazoea. Si unaelewa? Kwa hiyo yule pia anahitaji kufanya show yake iwe ya kitofauti, anahitaji show yake iwe na kitu ambacho kitakuwa sio kile kile ambacho watu wamekizoea. Huenda yeye anahitaji afanye kitu ambacho cha kitofauti. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kama ataona hilo liko sahihi, mimi namuunga mkono.
Lakini Rasco, unajua kama kila kitu ambacho kinapangwa kina faida na hasara zake. Sasa inakuwaje pale ambako kaandaa show sawa na akasema ataperform mwenyewe, atajaza uwanja, asipojaza uwanja vipi sasa mzee wangu hapo?
Bro, yule ni mtu ambaye anajiamini, anaamini kitu anachokifanya. Sio, umenielewa? Mpaka mtu anaongea hivyo, anatamka hivyo, ina maana anaamini. Kwanza anataka kuwaaminisha hata pia hata sisi wasanii kwamba hata wewe unaweza ukaandaa show pia ukafanya vizuri, tofauti na kutafuta nguvu kwa sehemu zingine, kusema kwamba utatafuta wasanii wengine eti ndio ujaze show, ni uongo bro, kwa sababu wewe mwenyewe una uwezo wa kuandaa show na wewe mwenyewe ukaweza kuperform, kwa sababu kama unapendwa na watu bro, watu watakuja. Tumeona wasanii wangapi akina Wizkid wanaandaa show akiwa wenyewe na watu wanajaa.
Wewe Wizkid umesema.
Sio, unaelewa? Sasa Wizkid ni nani? Si binadamu kama binadamu wengine, si msanii kama wasanii wengine, eh? Kwa hiyo yani ukisema kwamba eti yule ni Wizkid, huyu pia ni Konde Boy. Si unaelewa? Kuna utofauti mkubwa na kila mtu anakubalika katika engo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi issue ya kusema kwamba Konde Boy ataperform akiwa mwenyewe, kwa sababu anatuaminisha hata sisi wasanii kwamba sio lazima wewe ukiandaa show yako kwamba uite wasanii wenzako au wafanyeje eti ndio show yako iweze kujaa. Hapana, unaweza ukaandaa mwenyewe pia ukaingiza hela na ukajaza watu na show yako ikawa nzuri na ukaweka ubunifu na watu wakaridhika na wakafurahi.
Sio kwamba anafanya kama ubinafsi hivi kwamba yeye anajijali yeye mwenyewe, wasanii wenzake hawataki.
Konde Boy sio mbinafsi. Si unaelewa? Konde Boy sio mbinafsi. Angekuwa ni mbinafsi, sidhani kama angeona kwamba hata wasaidie vijana wenzake ambao wapo katika game na wenyewe wanahitaji kufika sehemu. Sidhani kama Konde Boy ni mbinafsi, kwa sababu kwanza show yake nafikiri itakuwa ni sehemu mojawapo ya fursa kwa vijana mtaani ambao wana biashara zao, wana nini, wataenda kuuza. Si unaelewa? Sidhani kama kuna watu watavumilia kiu, watu watakunywa, watafanyeje. Kwa hiyo ni mojawapo pia ya fursa kupitia nani? Konde Boy. Si unaelewa? Kwa hiyo ukisema ubinafsi, ile ni tabia tu ya mtu kwamba mimi na roho mbaya na roho mbaya. Umeelewa? Lakini katika kitu kama hichi hapa cha kuinufaisha Tanzania, kunufaisha nchi yake, kufanyaje, sio mbinafsi.
Lakini wengine wamefika mbali zaidi, wanasema labda kwa kuwa amemkosa Kajala inaweza kuwa ni stress, labda anafanya vile kumshow kwamba bana mimi na hela, hebu njoo na nini, yani kama stress hivi unajua.
Amna, mimi nachokiona Konde hana stress. Konde anafanya moyo wako unachokitaka. Si unaelewa? Bro, mtu ana nyumba, ana magari, muziki unafanya vizuri, ana hela, ana stress gani? Eh? Sio kama sisi ambao tunawaza sasa hivi mwisho wa mwezi hapa sasa mwenye nyumba anafanyeje? Yule ana vitu vyake tayari ana nini. Kwa hiyo yule hana stress. Si unaelewa? Na ukizungumzia swala la mapenzi, mapenzi kila mtu waga yanamtesa kwa engo yake. Yule pia ana moyo wa kupenda, ni binadamu jamani. Umeelewa? Tumwache apende, na anapopapenda mwache apapambanie. Hata akiwekeza magari hata 50, 100, 200, mimi namuunga mkono kwa sababu si mapenzi. Unaelewa? Kwa hiyo tumwache jamani Konde Boy, mimi namkubali. Umeona bwana. Lakini pia natamani hata siku moja kufanya naye ngoma kwa sababu ni bro ambaye na imani kolabo yetu na ngoma yetu Itafika mbali zaidi na mimi atanifikisha mbali zaidi, kwa sababu na imani itakuwa ni ngoma kubwa na itakuwa ni ya kitofauti kwa new generation ambayo mimi ninaianzia.
Tutegemee siku za hivi karibuni unaweza kufanya collab kati ya wewe na Harmonize?
Yeah, kwa sababu Harmonize sio mbinafsi. Harmonize anapenda talent. Harmonize anapenda wasanii ambao ni wapambanaji, wasanii ambao wanajiongeza, wasanii ambao wana kipaji na wanajua nini ambacho wanakifanya. Tumeona amewashika wasanii wengi sana mkono. Kwa hiyo na imani kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Konde Boy, na imani kitafanyika jambo. Yeah.
Harmonize akibahatika kuiona hii interview akasema Rasco nakutaka uje Konde Gang hapa. Vipi?
Konde Boy hajabahatika tu kuona vitu, kusema leo ndo atabahatika kuona interview moja. Mimi nishafanya goma lake la Outside Remix. Sinaelewa. Na akaposti kwenye Insta story yake na nini. Kwa hiyo mimi namkubali, nakubali anachokifanya. Kwa hiyo hata akiona hii interview, nafikiri sijaongea hii interview ili kuweza kumshawishi Konde Boy aweze kunisaidia au kufanyeje. Hapana. Naongea kile kitu ambacho kipo moyoni kwangu, mapenzi yangu ambayo niko nayo kwa Konde Boy. Sinaelewa? Na naamini kila anachokifanya. Na watu wasikalili kwamba namkubali tu Konde Boy. Kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania na wakubali na wanafanya vizuri. So pale mtu anapofanya kitu kizuri tumsupport. Mtu anapokuwa ana kitu anaona kwamba anaenda kweli kuwakilisha, tusimwekee vizuizi hivi, tusimwekee uzio. Yani tumwachie njia apite kwa sababu ni muda wake bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.